Ndugu, hebu nielezee maisha ya jela yalikuwa vipi?
Mimi nafurahi sana kukaa jela. Hata nilipoachiliwa juzi, mimi sikufurahia. Manake maisha ya jela imekuwa ya furaha kabisa. Tulikuwa tunakula, hakuna siku nimewahi lala njaa nikiwa kwa jela. Asubuhi hata kama ni slice mbili za mkate ilikuwa inakuja right on time. Saa 5 tukienda kuchimba mtaro tunaitiwa uji. Saa 7 hata kama ni pisi viwili na ugali ilikuwa inafika kwa ugali. Na sijai lala njaa nikiwa kwa jela. Lakini nimetoka hapa nje ni shida ni tupu. Hakuna hata mtu anataka kunisaidia, jamii imenikataa. Mke wangu ako na mimba alizaa na Mchina.
Na kwani ni nini lilifanya ukaenda jela?
Mimi hata sikuiba hata mabilioni. Mimi nilishika tu kuku ya mtu. Unajua bibi yangu alikuwa na mimba. Sasa alikuwa anahitaji supu. Unajua mtu akiwa na mimba anataka kuregesha damu. Na mimi nilikuwa nimefutwa kazi, nafanyanga mjengo. Sasa nikapita na kuku ya jirani. Nikafungwa hapa nini Shimo la Tewa miaka 3. Sasa hata sijaenjoy jela. Ni kidogo kidogo nimetolewa.
Na kwa sasa maisha huko nje yamekuwa magumu. Kwa hivyo unafikiriaje?
Mimi ile kitu mpango nafanya, ninataka nirudi kwa jela nifungwe maisha. Mimi natafuta kosa kubwa yenye mimi nitafungwa nayo maisha. Manake sasa hapa ni kuteseka. Kila siku ni ugali na sukuma, tena ni wasamaria mema wananisaidia. Sasa natafuta mtu niue.